Pesi tumewashika hii muuaji.
Muuaji kweli.
Namungo ana hali mbaya.
Namungo ana hali mbaya.
Namungo ana hali mbaya.
Mbaya.
Si hatujazoea kucheza na Namungo acheze vile. Umeona manake leo anaenda kutupa karata yake ya 7, manake ana michezo 6. Yanga hajaruhusu goli. Kwenye umbali gani? Afu kaangalie Simba walikuwa wangapi, afu kaangalie Namungo walikuwa wangapi.
Ikamkuta Jean Charles kajitenga.
Kwenye majukumu yake ya assist. Amfuatilii namba za Faisal umeziona eh?
Nimeziona Miraji. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni kama ngoma watu waliamua pale pale kati.
Kati akimaliza dakika 90 bila sasa hivi marefa wanaogopa sanda. Ile penalti ile ya Okojefa pembeni wapiti kati.
Ile ya Okojefa ile.
Fabrice Ngoma tena tukamuona tena.
Wacha wewe.
Hizo sio shida zake, hizo shida za mabeki ya pembeni. Kumbe kuna sehemu Diarra aliudaka mpira mara mbili. Alidaka akauanzisha, kasogea kasogea, akadaka tena.
Namungo.
Alafu angalia kipindi cha pili zile mbili zote za Meddie Kagere soft side zile.
Du.
We hata mpaka malazimeni we. Unaijua sanda.
Karibu sana Touchline ya Finest Online ambapo tunakuletea vichwa vikubwa vya habari ambao vimechukua nafasi kubwa kwenye ulimwengu wa michezo nchini Tanzania. Jana Simba alikuwa kibaruani dhidi ya Namungo, wauaji wa Kusini, akawachapa hizi 3-0, lakini jana hiyo hiyo Azam FC alikuwa nyumbani akawakaribisha Ken Gold. Akamwambia njooni tu, akawapiga 4-1. Nikukumbusha kwamba niko na Benchika mwenyewe Miraji mara moja, tukiwa kwenye zile stori zetu kali za kuzungumzia soka nchini Tanzania ama vile vichwa vya habari vikubwa vya kisoka, huku tukiwa tunawezeshwa na MGen. Hawa ndo wababe wa kukupa bima nchini Tanzania, tofauti tofauti kulingana na mahitaji yako, wakiwa na bima kwa ajili ya vyombo vya moto, hapa namaanisha bajaji, pikipiki pamoja na magari, lakini vile vile wako na bima kwa ajili ya makazi, nyumba yako inahitaji bima. Na nisikusahaulisha kwamba bima kwa ajili ya wakandarasi ama bima kwa ajili ya ujenzi inapatikana MGen, pasipo kusahau ya kwamba kuna bima kwa ajili ya biashara nao pia iko MGen, na kupitia QR code pekee unaweza kwa scan na ukaendelea kukata bima yako wakati sisi tunaendelea kukupa stori zetu za kisoka. Na usisahau ya kwamba mawakala wa MGen wanapatikana Tanzania nzima na wanafanya kazi masaa 24 kama CNN ambavyo Benchika huwa anasema kazi yao kubwa kukupa bima katika muda ambao unauhitaji. Na makao makuu ya MGen yanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Huku mkono wa kushoto tukiwa tunawezeshwa na wababe wa kukupa mavazi nadhifu, muonekano nadhifu wa Kiislamu na kupamba maharusi wa kiume ambao wanaitwa Kauga Kanzu Classic, wanapatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha kwa hapa jijini Dar es Salaam. Hayo ni makao yao makuu, lakini vile vile Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi, mtaa wa Arusha Roho. Pale utawapata Kauga Kanzu Classic. Miraji mara moja, kwema kabisa.
Oya kama kana makochari kama kawareko fiti gamba.
Fiti. Nimekuwahi leo. Leo nimekuwahi fiti.
Fiti gamba fiti fiti fiti.
Shwari.
Shwari.
Jana umecheki game lakini.
Nimecheki ile.
Umecheki game. 3 Jumatatu mtu kafa.
Nimecheki.
Goli la mwisho akifunga Deborah Fernandez Mavambo.
Fundi wa mpira.
Fundi wa mpira.
Pass master.
Assist ya Ateba.
Si unajua.
Bana lile goli tutalizungumza mwishoni. Dakika 90 Miraji zilikuwaje? Kwa kifupi sana, mtu ambaye jana hajafuatilia mchezo. Namungo wamefeli wakachapa goli 3. Wale Namungo umeonaje lakini?
Namungo ana hali mbaya.
Namungo ana hali mbaya.
Namungo ana hali mbaya.
Mbaya.
Si hatujazoea kucheza na Namungo acheze vile. Namungo siku zote tukikutana naye sisi bato.
Vile. Bato kwa bato.
Yaani kuna Namungo, kuna Dodoma, umeona kuna Black Star, au sisi tukikutana nao kuna Tanzania Prison.
Kuna prison.
Au nganganga.
Weka tuweke.
Weka tuweke. Lakini ukiangalia Tanzania Prison, ingawa tuliwafunga umeona eh? Sio kivile waliwaka dakika za mwisho.
Tulisema kwamba hakuna waliowaahidi hela.
Mzigo pale uko hujatoka. Kwa hiyo
Watu wangetoa hela. Oh, shazoea ikishafikaga mechi.
wewe mechi ya Tanzania Prison ingawa iko ugenini lakini walikuwa chini. Tusiongopeane. Sio unanielewa eh. Ndio maana ukiangalia goli la mapema Tanzania Prison kawaida yao kwa wachukua vile mapema.
Wanakurudishia.
Utatamani mpira uishi muda ule ule. Haya angalia wauaji wa kusini. Wamekuwa wepesi. Tumewashika hii. Muuaji.
Muuaji kweli
Kweli kweli wepesi.
Kwamba hawana kitu.
Hawana kitu.
3.
Ndio maana wamemchukua Mgunda akaokoe jahazi. Yaani sisi tulikuwa, yaani mimi nilikuwa naomba tuwakute kwenye hali ile ile.
Na ulikuwa unaomba kitambo.
Yaani mimi nilikuwa naomba kitambo timu zote zenye hali mbaya tuzikute hivyo hivyo. Sisi sio shida zetu. Si
Mkamwahi Fountain mapema.
Fountain kipindi ambacho wapo pungufu pale pale.
Akalalamika.
Sio shida zetu Isambuzi utajua mwenyewe.
Piga 4.
Isa Mbuzi kafa jana. Isa kafa jana.
Isa Mbuzi alikuwa lazima afe. Alikuwa lazima afe.
Ilikuwa lazima afe. Kwa nini?
Kazidiwa sana na Black Star, wala tusio waongo.
Kazidiwa sana.
Kazidiwa. Mechi nimeiangalia, mechi ya saa 8 kwa nasubiri game ya Simba. Nimeicheki mwanzo mpaka mwisho. Ana haki ya kufa mbuzi.
Ana haki ya kufa.
Ya ipo wazi. Namungo tumemwahi. Sasa anapojipata atakutana nao.
Atakutana na wengine huko mbele.
Anajua wenyewe.
Wakati wao unajipanga kukutana naye msimu ukigeuka, si ndio?
So shida zetu hizo.
Miraji ndani ya dakika 90 goli 3. Namungo alifeli wapi?
Namungo, Namungo walifeli sehemu nyingi sana, nyingi sana.
Sehemu nyingi.
Cha kwanza walimheshimu Simba, lakini walikuwa hana mipango, umeona, kufika zile sehemu ambazo Simba anazopitia wao kuzifanya ziwe salama. Umeona, unajua unapomheshimu mtu hakikisha basi zile njia zake kazifunge vizuri.
Yaani usimheshimu kwa maneno.
Kwa sababu Namungo anamjua sana Simba kuliko Simba kumjua Namungo. Ushanielewa? Sasa inakuwaje Namungo upo nyuma lakini uzuiaji wako wewe sio mzuri? Angalia goli la kwanza anapenyezwa pasi ya ndani.
Watu wanakuta wako pale.
Umeona Dese Mukwala anageuka anapiga. Mpira unakuja tena kwa Shomari Kapombe. Watu wote wamekimbilia golini kuliko kwenda kumkaba Kapombe.
Akasema bwana mimi ngoja tukazuie.
Watu wote wameenda kuzuia kuliko huyo ambaye anaipiga.
Hajamfuata.
Hawajamfuata. Haya, angalia goli la pili. Angalia Dese Mukwala anavyotokea pembeni, angalia ile cross anapiga inasogea umbali gani.
Ikamvuka mtu wa kwanza,
Angalia inasogea kwenye umbali gani. Afu kaangalia Simba walikuwa wangapi, afu kaangalia Namungo walikuwa wangapi.
ikamkuta Jean Charles kajitenga peke yake.
Yaani unaona kabisa walikuwa wanaongoza idadi tu ya kukaa nyuma, lakini kuzuia hakuna shughuli.
Aha, sasa kwa hiyo ni Namungo ni kama ile Simba msimu uliopita. Wengi wanarudi nyuma.
Wengi walikuwa wanaongeza namba ya kukaa nyuma.
Yaani namba ni kubwa lakini unapita.
Angalia goli la kwanza walikuwa wangapi? Baada ya ule mpira kugonga mwamba kurudi, wote wamekimbilia golini. Bado akamkabe Shomari Kapombe ambaye wanamuona anakuja.
Au wakablock pale.
Lazima umpe mazingira magumu. Shomari Kapombe anaenda kupiga mpira kwenye utulivu, wala buguziwi. Angalia goli la pili, Jean Charles Ahoua anapasia tu. Angalia ule mpira umewapita watu wangapi na mpira umepiga umbali gani. Alafu angalia Namungo walikuwa wangapi. Waliongeza wingi nyuma tu kukaa nyuma.
Sio kimatendo kwamba wakabe.
Sio kimatendo, na hata kuja kuangalia sawa, walikuwa wanacheza kwa kutustukiza.
Na
Umeona? Maana yake wanasubiri kwenye counter attack wanaondoka. Kweli mara nyingi sana umeona staili ile pale, uwe makini sana unapocheza na timu kubwa. So uondoke afa una mipango. Namungo alikuwa anaondoka hawana mipango.
Yaani kwamba hawajajipanga kwamba kule mbele mnaenda kufanya nini.
Mwangalie Fabrice Ngoma. Ndio maana unamuona kabisa na michezo miwili anacheza kwenye namba kubwa. Ukiangalia Tanzania Prison Namungo walikuwa wanapitia pembeni, hawapitii kati.
Yaani unamaanisha kwamba dhidi ya Prison?
Prison walikuwa wanapitia pembeni, hawapitii kati. Fabrice Ngoma tukamuona. Angalia jana Namungo anaforce kupitia pembeni, hawapitii kati. Fabrice Ngoma tena tukamuona tena.
Wacha we.
Hizo sio shida zake, hizo shida za mabeki ya pembeni na mawinga wao. Agostino Okejepha anaenda kanusi, anaokota. Anasogea Fabrice Ngoma.
Maana ngoja Miraji. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni kama ngoma watu waliamua kubila pale pale kati.
Kati, kati akimaliza dakika 90 bila kadi ya njano, njoo uchukue lako ya bando hapa. Au bila kumvuta mtu jezi kusoma namba.
Kwa wale walichokosea wao kupita pembeni.
Pembeni. Wanakuwa wanategemea kina Kabunda wakimbie. Si unaona? Wakina Jacob Masawe wakimbie. Ndio kwa wanakuwa wanategemea iko kitu wakimbie.
Wakati pale kuna ngoma pita pale.
Ukimwangalia pale kati wakina Dumayo walikuwa hapo chini. Fabrice Ngoma kwa nini asipige pasi? Jana nilikuwa namuona anapiga pasi nyingine mpaka anageukia hivi. Kasema Ngoma wewe.
Ngoma katakata.
La, katakata jana. Wewe usiona Agostino Okejepha anaokota tu. Namungo anapitia pembeni na pembeni nyewe anapitia hawana ubora huo gamba.
Miraji sasa anaanza kuelewa uliposema kwamba Namungo alikuwa anajaza na nyuma lakini wanajaza wingi. Kuna muda alikuwa Mutale anafanya anachojisikia. Anapita
Kuna sehemu moja Mutale atakwenda kufunga goli la mwaka lile.
liko la mwaka.
Lile goli lilikuwa la mwaka.
Akapita wao wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Nakwambia watatu wanne kachukua pale.
Alafu wale
Afu kafanya pa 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 pa, yani kama kawakodisha. Ndio maana nakwambia walikuwa wengi nyuma, lakini baba hawachezi kwenye ule ubora kama wakukaa nyuma. Unajua unapokaa nyuma mtu tayari ushamheshimu ni mtu aina gani, na ushajua kabisa anacheza staili gani.
wamejazana.
Umeona? Kwa hiyo unazidi umeona kujiimarisha katika zile njia zake anapopita. Umeona Mukwala anatumia staili hii, umeona Mutale anakuja hivi, Jean Charles Valentino anakuja hivi, Kapombe anakuja hivi.
Mutale anakuja hivi, Valentine Noma akisogea,
Wewe unakuwa makini sana, lakini hakuna kitu. Chagamba, mimi nakwambia kitu kimoja. Jana kama tungekuwa makini kwenye zoni ya mwisho, hakililai wale 8 8.
walikuwa wanakufa nane.
Season ya mwisho tumepoteza mipira mno. Utulivu hamna, sio kipindi cha kwanza, sio kipindi cha pili. Utulivu hamna.
Mimi nakwambia ukweli Chagamba, angalia Dese Mukwala ngapi kakutana na kipa.
Kama tatu hivi. Yaani yeye kipa.
Ngapi kakutana na kipa?
Nyingi.
Haya, nikasema haya, mimi sitaki kufunga na temea ndani. Wale jana alikuwa 8. Muuaji wa kusini. Yaani jana alikuwa masharubu unavuta tunaachia. Hana shughuli jana ilikuwa.
Miraji, Simba amecheza mechi 8 za msimu huu.
Ndio. Ndio.
Lakini turudi nyuma msimu uliopita pia. Baada ya mechi 8 kuna tofauti gani kati ya msimu huu
Ndio. Ah, wewe utofauti mkubwa wewe.
wa mechi 8 hizi na zile?
Msimu ulioisha mechi 8 tumeshinda goli 18, tumefungwa goli 11.
Goli 18 kwa 11.
Tumefunga sisi goli 18 mechi 8 ya msimu ulioisha. Tukaruhusu goli 11. Na katika goli 11 mtani wetu akatupa 5.
Akakanda humo humo.
Akakanda 5.
Akasema kwenye zile 6 anaongeza 5.
Ushanielewa? Sasa angalia msimu huu. Tumefunga goli 13, tumeruhusu goli 3. Na katika goli 3 mtani wetu umeona akatupiga goli 1. Angalia ile mechi. Kila siku zinavyozidi kwenda kuizungumzia ule mchezo, unakuta kuna matatizo. Jana mimi nimerudia kipenga, kumbe kuna sehemu Diarra aliudaka mpira mara mbili. Alidaka akauanzisha, kasogea kasogea, akadaka tena. Kayoko ipo pale pale.
Vituko vya dabi.
Nikacheka nikasema hii kama cha ndimu hii.
Vituko vya dabi.
Vituko vya dabi. Ukiangalia ile kipenga, Chagamba sisi mwanangu marefa hatuna. Alafu sasa marefa wetu sasa washaingia upepo. Yaani sasa hivi dawa yao tukikaribia kucheza tunawakumbushia wazee, oya kumbusheni.
Ngoja.
Tutakupisheni sanda basi kama kawaida.
Ngoja. Ngoja. Ngoja kwanza Miraji, ngoja kwanza. Kwa hiyo Miraji, mechi 8 za msimu uliopita mliruhusu magoli mengi kwenye zile 8.
Tumeruhusu magoli mengi, tumeruhusu magoli 11 Chagamba. Tumefunga goli 18, maana yake wastani goli 7 ndo tulibaki nazo.
Ndio zinabaki hapa kama mtaji.
Msimu huu katika mechi 8 tumefunga goli 13, tumeruhusu goli 3. Katika goli 3 mtu aliyotupiga goli 5 katufunga goli 1, na mpira wenyewe umeuona, umeona ulikuwa mpira wa aina gani na mechi ilikuwa aina gani.
Ni Kapata goli 1 ndio. Kila siku linazuka jipya.
Umeona kila siku linazuka jipya. Umeona? Na hata ukija kuangalia katika zile goli 18 hakuna mtu aliyochangia goli 8 kwenye michezo 11 katika michezo 8. Mtu ambaye alochangia goli 8 alicheza michezo 11 Baleke.
Alicheza 11 sio 8.
Alicheza michezo 11 ndo alichangia goli 8. Sijui unanielewa? Lakini sasa hivi Chagamba katika goli tulizofunga 13 kuna mtu kachangia goli 8 katika michezo 7.
Jean Charles Ahoua.
Jean Charles Ahoua kacheza michezo 7, kachangia goli 8. Sijui unanielewa?
Kachangia goli 8.
Ateba kacheza michezo 5, ana assist 1 na goli 2. Unanielewa Chagamba?
Nakuelewa?
Unanielewa? Haya, mwangalie Mukwala. Mukwala kacheza michezo 4. Katika michezo 4 kafunga goli 1 na assist 1.
Sawa sawa.
Umeziona hizo namba?
Namba maana
Alafu angalia tulivyosajili katika wachezaji takriban 13. Ukipanga kikosi cha Simba, umchezo uwe rahisi uwe mgumu, unakuta wachezaji 7 mpaka 6 maigizo mapya ya msimu huu ambao tuliosajili.
yake ni kwamba usajili
Na anakupa namba ambazo zilizokuwa mzuri. Angalia lile goli la 3 tulofunga. Angalia mtu aliyotoa assist katoka sabu. Angalia mtu aliyofunga katoka sabu.
la jana ile.
La jana
Aliyetoa assist ni Ateba ameingia sabu, aliyefunga Deborah Fernandez kaingia sabu.
Ateba kaingia sabu. Sio unaelewa? Angalia mtu aliyofunga goli la pili kaingia sabu.
Kaingia sabu.
Mpira wake wa kwanza anafunga. Jean Charles Ahoua, Kleberson.
Anajua kujiweka yule. Anajua pa kujiweka yule.
Sio unanielewa? Mwite Kleberson. Unanielewa Chagamba? Kwa hiyo ukija kuangalia namba umeona za msimu ulioisha na namba za msimu huu, na unaona msimu huu timu inavyoelekea. Mwaka jana tukishinda tunaambia jamani timu ina shida nyingi. Muhimu pointi 3. Jamani tukikutana na timu yenye ubora tutapoteana. Tukaenda kucheza na Yanga tukala 5. Watu wakatuelewa. Da, mara moja hatari kumbe uliiona. Lakini sasa hivi unaona kabisa sio kama tufanye mistake, tunafanya mistake.
Na wapinzani pia wanafanya mistake. Kwa mfano kama hizo umezungumzia mechi mbili, watu wanapitia pembeni wakati ngoma yuko kati.
Maana yake unaona kabisa wapinzani nao wanafanya mistake. Wakishafanya mistake sisi tunatumia, tunaadhibu.
Mnaadhibu.
Umeona? Unaona kabisa wapi tunapita. Sabu, umeona? Ukiangalia mabadiliko ya kikosi, tunayo kucheza na Tanzania Prison, tumefanywa surprise ya wachezaji 5 hawakucheza na Yanga.
Ndio. Jana pia walibadilishwa.
Jana angalia. Umeona? Umeona mwanangu hakuna noma, kaanza fullback yake ya pembeni.
Anaanza Valentine Ngoma.
Umeona Shabalala kaambiwa kwa kidogo pumzika.
Okojefa akaanza na Ngoma.
Okojefa kaanza na Fabrice Ngoma. Unaona kabisa Chagamba, Dese Mukwala anaenda kupewa dakika 90 mzima. Sijui unaona? Yaani unaona kabisa Timu jinsi ilivyokuwa ina mzunguruko. Umeona wachezaji wanapewa nafasi, mwangalie dada Chasambi, sina mashaka naye. Chasambi tulia, Chasambi tulia mdogo wangu.
Acha yale mambo.
Acha yale mambo.
Yapo tu.
Yale yapo muda wako wewe bado.
Akishazeeka huko akishazeeka.
Mwangalie Cristiano Ronaldo Chasambi, mwangalie Ronaldo. Wewe Chasambi rafiki yangu kidogo tu tunaenda kukutana kule. Ah, Chasambi eh.
Miraji, jana nimefurahi sana kumuona Mzamiru Yassin pale kati pa.
Hebu tulia mdogo wangu. Fundi wa mpira, kiungo wa mpira anakuja, ndo kitu ambacho mimi nachokihitaji Chagamba.
Kavuruga.
Umeona Mzamiru Yassin kawakaribisha watu. Umeona wale watu waliokaribishwa na Mzamiru Yassin wanaenda kuonesha. Umeona umetukaribisha kwa ukarimu na sisi tunaenda kukupa kitu ambacho cha ukarimu. Mimi ndio ninavyotaka vile Chagamba. Agostino Kojefa, umeona Yusuf Kagoma, umeona Abdulrazak Hamza, umeona Karabusha Mo, Awesu Awesu, unaona kabisa Chagamba.
Awesu ali Awesu.
Sisi Chagamba tunavyohitaji vile, yani waliokuwepo wanawakaribisha wageni na wale wageni wanaenda kuonesha ukarimu.
Miraji.
Timu ndio inakuwa vile Chagamba. Sio Chagamba unasajili wachezaji 11 au wachezaji 10. Alafu nakuta 90% kikosi kinachocheza cha msimu ulioisha.
Yaani wale wa zamani.
Hiyo ni shida. Hiyo mimi huwezi ukaniambia unajenga timu hivyo.
Ni shida.
Wewe umeboresha timu.
Miraji, sasa hebu tuzungumze kitu kimoja. Jana kulikuwa na matukio mengi sana, mengi sana.
Ndio.
Kulikuwa kuna matukio ya ambayo Namungo walikuwa wanaomba kama penalty. Kuna matukio kama mawili yalifanyika kwenye box la Simba. Wacheka.
Yaani sasa hivi dawa yao wazee tu.
Dawa yao wazee wa Simba.
Wazee, marefa, dawa yao wazee sasa hivi. Wazee hivi wanambwela. Sasa hivi marefa wanaogopa sanda. Ile penalti ile ya Okojefa alocheza, alomcheza Jacobo Masawe.
Ile ya Okojefa ile.
Ile penalti clear kabisa, wala sio ya kupapasa macho.
Ile penalty.
Wanaogopa sanda uweke. We! Wazee wakiona mashaka nayo tu sio, unaletewa kwako, umerudi na jasho lako mwenyewe kama kuoga, unamsikia mke wako anakwambia kuna mzigo wako hapa.
Mzigo gani?
Unafungua unakuta sanda, unaona sina siku mimi, subiri niache usia.
Sasa hivi marefa.
Wewe nakwambiaje sasa hivi dawa yao. Sasa hivi marefa washambwela. Mimi nakwambie Chagamba. Sasa hivi nawaomba wazee wangu tukikaribia kucheza tu watoe tamko. Jamani.
Wazee waendelee na tamko.
Mimi naomba tamko ziendelee.
Liwe endelevu.
Ile tamko la sanda lile, mimi naomba liendelee lile. Marefa.
Liwepo.
Oya, ile penalti Chagamba.
Ile penalty.
Angalia Meddie Kagere alivyoingia. Angalia kipindi cha kwanza kuna offside zingine zilikuwa sizo.
Wazee wanapata Namungo.
Alafu angalia kipindi cha pili zile mbili zote za Meddie Kagere sio offside zile.
Du.
We hata mpaka malazimeni we. Unaijua sanda. Yaani mimi sasa hivi tukicheza wazee.
Sasa kwa Wazee kwa mfano kama leo walitakiwa waite. Kesho kutwa tu hapo mnacheza.
Sasa kesho wazee waseme jamani, zile sanda kwa marefa yoyote hata izingua.
Waite kesho. Asa tushanunua.
Si sasa hivi tayari tushanunua, tunapeleka mtu kwao.
Delivery. Yaani unaikuta nyumbani.
We Chagamba, mimi nakwambiaje ile mikwala ya wazee? Marefa washaingia upepo wewe.
Inasaidia ile.
Washaingia upepo mimi. Ile ya Yakobo Masawe, ile penati, angalia kipindi cha kwanza Namungo kila wakiondoka. Azimeni anaogopa sana. Wewe kapo.
Na familia.
Na familia.
Na kuna tukio la mwisho pia.
Nilicheka jana.
Alikuja kuicheza Chasambi ndani ya boksi la Namungo.
Oya, alimchezea nani ile? Alimchezea Erasto Nyoni ile. Ile faulo ile.
Akanyanyua mguu ile.
Shomari Kapombe akasogea. Ndio maana nakwambia sisi jana yani hatukuwa na utulivu mwisho. Angalia pasi alopiga Shomari Kapombe. Watu wameingia wengi, kaenda kupiga pasi ambayo haina hata macho. Umeona? Sasa ile ingekuwa goli. Sasa ile sio faulo.
Faulo ile.
Wewe, bado unaogopa.
Yaani tena wakaenda kupiga kelele.
Ukitaka kuamini kama faulo, mwangalie Ladack Chasambi alionyesha ishara gani. Yaani alivyonyanyua ule mguu mwenyewe akashtuka, yani mbona nimefanya sio alitaka, kashafanya.
Akashtuka kwamba atakufanya tukio hilo. Ashafanya. Sema ndo limemkosa mtu.
Yaani limemkosa mtu kashtuka kwa sababu ishara mbaya kashaonesha ni faulo. Kwani ile ya nani ya nani ya Shabalala mechi na Dodoma Jiji, kwani yule beki akugusa mpira?
Aligusa.
Ilitafsiriwa vipi?
Faulo.
Sasa maana yake matumizi mabaya ya nguvu. Kwa hiyo hata ule mpira kuugusa, lakini ni matumizi mabaya ya kuunyanyua mguu kwa mwenzake, anatarisha afya ya mwenzake. Ni faulo. Refa yupo pale pale, lakini kaikumbuka sanda ya wazee, twende baba.
Tena walivyokuja kulalamika akawapa na kadi akaambia
Akamwambia aje sasa hivi. Sasa hivi.
wazee zungumzeni.
Tunatanguliza mbele tu. Wazee.
Zungumzeni.
Zungumza, tangazeni sanda tu. Yaani msiongee chochote. Nyinyi dilini na sanda tu. Mambo kama yale.
Mkishatangazia sana tu.
Sasa hivi washambwela. Sasa hivi mimi sidhani kama kuna refa atahitaji kuchezesha mechi ya Simba kwa kipindi hiki.
Hawataki.
Kwa sababu kazi tuna amri.
Kazi tuna amri.
Lakini kwa marefa sasa hivi wakiambiwa wachague. Bwana, kuna mchezo wa Simba, hakuna refa ataishika filimbi.
Yaani kama ikiwaambia ni kuchagua ni uchaguzi.
Chagua. Chagua. Nani atakwenda kuchezesha mechi ya kesho ya Simba? Afu kweni free. Hakuna refa ataishika filimbi.
Wote wanageukia nyuma.
Hakuna refa ataishika filimbi. Mimi na Chagamba ile ya jana. Yaani ile marefa wote waliingia upepo.
Waliingia upepo.
Upepo ule, upepo. Ndio maana kuna maamuzi mengine walikuwa wanafanya. Unaweza ukasema huyu kichwani ipo timamu.
Na ndo anawaza nguo nyeupe.
Ni mimi nishangaa ile ya Ladack Chasambi ndio linikata maini kabisa, nikasema hii sanda huyu. Sanda.
Miraji, jana Azam wamecheza bwana 4-1. Umeiona mechi?
Nimeiona, nimeiona, nimeiona.
Blanco anaingia wa.
Blanco afa anaenda kufanya, yani shatu wa gundu. Shatu wa gundu.
Ishafuta hii.
Jibril Sila naye akaenda kufuta. Watu hawamfuatilii Faisal Salum Toto.
Namfuatilia.
Ile class A yafu yenyewe kabisa. Ile class A yafu yenyewe.
Hey.
Yenyewe. Sasa hivi simuona majukumu yake. Baada ya Blanco, umeona Saduni anafunga, Blanco anafunga, Idinado anafunga, karudi kwenye majukumu yake ya assist. Hawamfuatilii. Namba za Faisal umeziona eh?
Nimeziona.
Umeziona kwenye magoli ya Azam utapohesabu basi eka pale. Faisal ana mchango wa 5%. Maana yake ana assist 4 na goli 1. Watu hawamfuatilii Faisal.
Ila sasa baada
Sisi tukiongea kuhusu Faisal watu oh, mara moja yule unamkubali kwa sababu wewe unatakaje kwako.
unasikia tetesi za kwenda unyamani.
Hapana. Hakuna mchezaji mzuri. Yaani hakuna mchezaji mzuri usiohitaji aje kwako.
Sawa sawa.
Hakuna.
Sawa sawa.
Ukimwona mtu yote mchezaji mzuri hahitaji kuwa kwake, huyu akili yake sio mzuri.
Miraji ukia
Hakuna mtu yote kwenye Tanzania hii asomhitaji kuwa na mchezaji kama Faisal Salum. Timu yoyote, timu yoyote.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Wala kina Isambuzi wanaitamani kuwa na Faisal Salum.
Hawa kina Sambuza walokufa jana
Wanatamani kuwa na kama mtu kama kina Faisal Salum.
watamlipa? Wanatamani.
Yaani unaweza mtu kamshindwa lakini unatamani angekuwa kwako. Umeona? Sisi tunacho cha kuwapa Azam lakini hawauzi.
Ah, nyie pesa mnayo.
Tunayo. Shida sio pesa. Simba sasa hivi shida sio pesa.
Lakini washasema kwamba bwana huyu hatoki.
Hawauzi.
Miraji, ukiachana na game ya Azam, leo anacheza mtani wako Young African na Coast.
Ndio.
Coast ambaye mara ya mwisho umekutana naye ametoa 2-2.
Ndio.
Unahisi kwamba Coast anaweza kaenda kutoa bato lile lile mlopewa nyie, ama Coast atakuwa na mchezo mgumu zaidi leo?
Costa ana mchezo mgumu. Ana mchezo mgumu Chagamba.
Sio Coast kuonyesha bato.
Hapana. Bato anaweza akaonesha, ule ni mchezo wa mpira. Bato ataonesha na hata idadi ya magoli sidhani kama itakuwa nyingi sana. Unajua Chagamba, mimi 2-0, 1-0, 2-1 kwangu mimi jua sio goli nyingi. Mimi goli nyingi zinaanza 3 ujue. Kama jana muuaji wa kusini manake pale tumemfunga goli nyingi. Kwangu mimi nyingi zinaanza hizi 3, 2-0.
Tatu.
Umeona kwangu mimi ni goli nyingi kwa sababu ni kepu. Lakini si hesabu kama vile ni nyingi sana mlizidiwa. Kwa hiyo na mchezo huu sioni kama utakuwa na lundo wa magoli. Lakini 2-1, 2-0, 1-0 ipo.
Ipo.
Na karata yangu nampa Yanga. Yanga yupo kwenye ubora sana Chagamba. Wala tusiongopeane. Na hasa ukizungumzia kwenye ubora mkubwa sana wa Yanga kwenye idara ya ulinzi.
Ya idara ya ulinzi.
Kwenye idara ya ulinzi.
Mpaka sasa hivi hajaruhusu goli.
Mpaka sasa hivi hajaruhusu goli. Umeona manake leo anaenda kutupa karata yake ya 7, manake ana michezo 6. Yanga hajaruhusu goli. Ushansoma, angalia kwenye upande wa midfielder yake. Inatawala kiungo kila mchezo. Umeona ikikaa nyuma ujue ni bonye wanacheza kwenye kwa mifumo.
Bonye manake mtego, watu hawajakuelewa.
Huo ni mtego. Unaweza ukasema umemtawala kiungo, kumbe mzako kwa kuwekea mtego.
Unazidi kuja tu, unazidi kuja.
Unazidi kuja.
Akija goli.
Alafu sasa hivi ana tabia moja. Sasa hivi ana tabia na kuacha uchoki. Tawala, tawala!
Mtajichosha wenyewe.
Unajichosha akirudi kipindi cha pili.
Yeye anazuia usifunge. Mnapigwa nyingi.
Akifungua booster yake. Hey, baba. Baba. Hey, hatari.
Inategemea sasa una uwezo wa kuzuia.
Hatari, hatari.
Yes, alikuonesha na uwezo, sasa na wewe nakuonesha, nioneshe uwezo wako.
Una uwezo wa kuzuia na wewe.
We, Chama anakuja, Aziz Ki anakuja, Pacome anapita kati.
Maxim pia anasubiria idondoke.
Shughuli. Hey.
Muda bwana.
Kwa hiyo Chagamba, mchezo utakuwa mzuri. Mchezo utakuwa mzuri. Nimemsikia Gamondi anasema uwanja uruhusu. Ni kweli, wala tusiongopeane. Kwa staili anaocheza Yanga, Simba, Azamu, sio kama viwanja vya mkoani hawavijui. Wanavijua, ila staili yao unaona kabisa tofauti na wenzao. Kwa hiyo alichokisema Gamondi sio kujitetea, ni kitu ambacho ni cha kweli. Na sio kama vile viwanja hawavijui, wanavijua, lakini kwa staili wanaocheza Simba, Yanga, Azam, pale boli alitembei.
Au tembei pale. Mimi nilichokikariri ni kwamba inabidi wana Simba waendelee kuzungumza na wazee. Nazungumza nao na wazee, tuna mechi Jumatano hapo, tunafanyaje mapema mapema mapema. Ndio inakuwa mambo ya jana. Kumbuka kwamba tuko na na MJ Insurance Company ambao hao ni mabingwa wa kutoa bima nchini Tanzania, wakiwa na bima tofauti tofauti hasa za vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini ipo ya vyombo vya moto maalum kwa ajili ya kina mama, na usahau ya kwamba wako na bima kwa ajili ya makazi, ile nyumba yako inahitaji bima. Na nisisahau kukwambia kwamba iko bima kwa ajili ya wakandarasi ama bima kwa ajili ya ujenzi, lakini vile vile bima kwa ajili ya biashara inapatikana MJN ambao wanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, phone namba 1, lakini kupitia QR code hapo unaweza ukascan na kukata bima yako mtandaoni, wakati mimi na Miraji tunakupa stori zetu. Lakini vile vile tulikuwa na Kauga Kanzu Classic ambao hawa ni wababe wa kukupa mavazi ama muonekano nadhifu wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi ya kiume, ambao kwa hapa Dar es Salaam makao makuu ni Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini Dodoma wanapatikana Masjid Garafi pamoja na Arusha Road pale. Shukrani sana kwa kutufuatilia. Wazee waitwe.
Sio waitwe, wazee waongee.
Waongee.
Hey. Yaani mimi naomba wazee endelee kuongea. Na waongee kwenye upande wa marefa tu, au wengine wachane nao, tushachelewa. Hivyo vitu vingine tulitakiwa tuongee kabla ligi kuanza. Na tulikumbushana, jamani, tuviongelee hivi vitu, tuviongelee hivi vitu.
Hii vitu.
Watu wakakaa kimya. Kwa hiyo mimi huu sio muda wake. Vile vingine mimi wazee siungani nao. Ili sasa hivi mambo niliona jana. Wazee tuendelee kutangaza sanda.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia. Komenti yako muhimu. Wazee waitwe. Wazee waite tu waandishi.
Na sio waitwe, waongee.
Waite tu waandishi. Ongee. Bwana, shukrani sana.